Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia swala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika imani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kufanya hivyo ni sababu ya kufaulu duniani kadhalika na akhira. Ndugu zanguni masalaf, hivi karibuni nilifikiwa na sauti ya kijana mmoja wa Kizanzibar akimtukana na kumchafua shekhe wetu Abul Fadhil Qasim Mafuta, Allah muhifadhi, kupitia mitandao ya kijamii. Na jambo hili ndugu zangu masalaf si jambo geni, bali ni sunna ya Allah tabaraka wa taala, watu wa batil kuwafanyia uadui watu wa haki ili haki izidi kufahamika na kuenea. Wametukana manabii alayhimus salatu wassalam, wametukana masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, wametukana maulama rahimahumullahu ta'ala, kadhalika wametukanwa watu wema sembuse mashekhe zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wakafa birabbika hadiyan wa nasira. Na vivyo hivyo tumeweka kwa kila nabii adui katika waovu, na Mola wako mlezi anatosha kuwa mwenye kuongoa na mwenye kunusuru. Baada ya kusikiliza sauti ya kijana huyu wa Kizanzibar, kuisikiliza kwa umakini na kwa utulivu uliokuwa mkubwa, nikabaini kuwa kijana huyu ni sufi, tena ni sufi wa tariqa ya Imamia Al-Husainiyya Al-Yusufiyya. Na ndiyo maana ndugu zake masufi wameieneza sana sauti yake katika magrupu yao na chaneli zao. Fuatilia utaona kwamba ile sauti aliyoituma ya kumchafua shekhe, ya kumtukana shekhe, utakuta kwamba walioeneza sana na kuisambaza katika magrupu na sehemu mbalimbali za mitandao ni masufi, kwa sababu ni ndugu zao, ni ndugu zake huyo. Na haya siyasemi kwa kubahatisha, nina uhakika na hiki ninachokisema, na nitawathibitishia kupitia sauti zake yeye mwenyewe. Na ninaomba Allah tabaraka wa taala anijalie tawfiq na ikhlas na kabuli katika kulibainisha hilo. Jambo la kwanza ambalo linathibitisha usufi wa kijana huyu ni kauli yake pale aliposema, na hapa nitamnukuu, na ukitaka kuyapata haya maneno kwa uzuri kabisa, rejea katika sauti yake aliyotuma, rejea kaisikilize, utayakuta haya maneno. Si maneno ya kumzulia, Wala si maneno ya kumsingizia, ni maneno ambayo ameyazungumza yeye kwa kinywa chake. Anasemaje katika maneno yake? Anasema,
Lakini wewe unasema haramu, halafu wewe unafanya. Kwa watu wengine wakifanya kwa wao ni makosa. Hii ni hali ya Mtume peke yake sallallahu alayhi wasallam.
lakini wewe unasema haramu halafu wewe unafanya. Yaani kwa maana kwamba wewe Abul Fadhil unasema kwamba jambo fulani ni haramu, kitu hiki ni haramu, halafu wewe unafanya. Kisha akaendelea kuzungumza, kisha akasema, akamalizia kwa kusema kwamba hii ni hali ya mtume peke yake. Hali ya mtume peke yake ni vipi? Akasherehesha katika maneno yake akasema kwamba mtume ndio inafaa kusema kitu fulani ni haramu kisha akakifanya kitu hiko, ni kwamba kitu fulani ni haramu kisha akakifanya. Hii inafaa kwa mtume. Haya ni maneno aliyozungumza yeye katika sauti yake. Maneno haya yana maana gani, ndugu yangu Muislam, ndugu yangu Salafi? Haya maneno haya yana maana gani? Yaani anamaanisha kuwa mtume peke yake ndiye ambaye inafaa kwake kukataza jambo kisha yeye mwenyewe akaendelea kulifanya jambo hilo alilolikataza. Mfano, mtume ameharamisha pombe, na sote twajua kwamba pombe ni haramu. Zimekuja aya kadhalika ahadith nyingi zikiharamisha pombe, lakini kwa kauli ya huyu sufi ina maana kwamba mtume inafaa kwake kunywa pombe. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtume tu ndio ambaye inafaa kwake yeye kuharamisha kitu kisha kukifanya. Kwa mtume ameharamisha pombe, lakini inafaa kwa mtume kuendelea kunywa pombe na inafaa kwa mtume kunywa pombe. Kadhalika mtume ameharamisha uongo kwa kauli yake kwamba yafaa mtume kuzungumza uongo. Vile vile mtume ameharamisha kutukana, lakini inafaa kwake mtume sallallahu alaihi wasallam kuonekana na tukana. Waqis ala dhalika, na utapigia mifano hapo katika hiyo kauli yake, mifano mingi katika yale ambayo yameharamishwa. Haya ndiyo yanayofahamika katika maneno yake, na hii ni itikadi potofu mno, bali ni itikadi chafu, itikadi ya Mashia na itikadi ya Masufi. Wao ndio ambao wanaitakidi ya kwamba mtu akifikia daraja fulani katika uchamungu basi inafaa kwake kufanya mambo ya haramu, inafaa kwake kuzini, inafaa kwake kunywa pombe, inafaa kwake kuiba, inafaa kwake kudhulumu na mengine mengi katika maasi. Sasa kijana huyu kwa kuwa na yeye ni sufi imamia an-Naqshbandia, anadai kuwa katika mambo ambayo yanamuhusu mtume peke yake ni kufaa kwake kuharamisha jambo, kisha yeye mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa jambo lile au jambo hilo analifanya. Kwa wengine ni haram, ila kwake yeye mtume ni halali. Sasa haya ni matusi kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume sote twafahamu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mcha Mungu zaidi, yeye ndiyo ambaye anamuogopa zaidi Allah tabaraka wa taala kuliko mtu yoyote. Anapokataza jambo, yeye ndiyo wa kwanza kuliacha. Mtume anapokataza jambo, uharamu unamuhusu yeye na umma wake. Jambo hilo linakuwa haramu Kwake, kadhalika linakuwa haram kwa umma wake, mpaka ije dalili maalum ya kumvua na kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uharamu huo. Maadamu hakuna dalili, basi jambo hilo linakuwa haram kwa mtume na umma wake. Msikilize Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anavyosema katika kitabu chake cha Usul, anasema wala yuhkamu bil khususiyyati illa bidalil, na wala hakihukumiwi kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni maalum kwake yeye peke yake isipokuwa kwa dalili. Kwa maana kitendo chochote atakachofanya Mtume hakihukumiwi kwa kitendo hicho ni khasatun bihi au ni khasun bihi, isipokuwa itakapokuja dalili ya kukifanyia takhsis. Lakini kama hakuna dalili, kitendo hicho kinakuwa nini? Kinakuwa ni shamil au ni am, kinaenea. Kwa maana mtume anaingia, kadhalika umma wake pia unaingia katika jambo hilo. Kwa wala yuhkam bil khususiyyati illa bidalil, na wala hakihukumiwi kitendo cha mtume kuwa ni maalumu kwake isipokuwa kwa dalili. Sasa kama mwanafunzi wa chuo kikuu, kama unavyodai mwenyewe kwamba wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu, hujui mambo haya ya mwanzo katika usuli fiqh, haya mambo hauyajui, wachanganya changanya mambo, waleta vitu vya kuchekesha, wazungumza mambo ambayo hayana asili, hayana asili yoyote katika masala ya kiilmu. Kwa hakika tutakuja kuona mambo mengi sana. Turudi katika maudhui yetu. Kijana huyu anayedai kuwa anasoma chuo kikuu Saudi Arabia huko, anathubutu kumtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kudai kuwa inafaa kwa mtume kufanya mambo ya haramu. Na haya maneno hawezi kuyazungumza hata yule ambaye hajihusishi na mambo ya ilmu, mtu ambaye ni jahil, Muislamu ambaye hajihusishi na mambo ya ilmu hawezi akazungumza maneno kama haya. Sasa iweje wewe unazungumza maneno kama haya, unadai tena unadai kuwa wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu? Sasa ikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu ndio wayazungumza haya, sasa iko wapi hiyo? Uko wapi hiyo elimu yako ya chuo kikuu uliyoisoma? Iko wapi ikiwa unazungumza maneno kama haya? Au wewe ndo katika wale ambao walioenda huko Saudia huko kwenda kuzurura? Au wewe ni katika wale ambao wanaolima tende huko? Sije ukawa unatangaza huko umeenda Saudi Arabia kusoma, kumbe wewe ni mkulima wa tende. Wewe upo kwenye shamba huko la mtu wavuna tende, kija huko waambia watu bwana, mimi nipo chuo kikuu huko nasoma. Sababu huwezi, mtu wa chuo kikuu hawezi akazungumza maneno kama haya. Haya maneno ya hatari sana, maneno ya ajabu haya. Hawezi akazungumza mtu wa chuo kikuu utungo kama huu, eti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam inafaa kwake eti kufanya mambo ya haramu, alafu eti unajifanya unastadili eti kwenye usuli. Rudia katika usuli. Usuli wa nani unaoeleza mambo kama haya? Uovu ulioje wa maneno haya na haya matusi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni maneno ya hatari mno, maneno mabaya, maneno yaliyobeba ndani yake kufru. Allah tabaraka wa taala atukinge na ukafiri. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake As-Sarimul Maslul ala shatmi ar-rasul. Anasema rahimahullahu ta'ala, sikiliza kwa umakini haya maneno, ewe sufi, kijana wa kisufi, sikiliza haya maneno. Au mashekhe zako wa kisufi wasikupotoshe, sikiliza haya maneno. Anasema rahimahullahu ta'ala, inna sabba Allahi au sabba rasulihi kufrun dhahiran wa batina, wa hakika kumtukana Allah au kumtukana mtume wake ni ukafiri nje na ndani. Walijua hili au wazungumza maneno tu kana kwamba ni mtu ambaye upo katika kijiwe cha kahawa, mwabishana mambo ya mpira basi waropoka tu. Kabla ya kuyazungumza maneno yapime katika mizani na ilmi. Je, haya maneno, kwa sababu unazungumza na watu ambao wenye maarifa, usifikiri kwamba watu wote ni mfano wako, kwamba hawayajui mambo, hawayapimi mambo kiilmu. Hapana, unazungumza na watu wenye maarifa, basi zungumza maneno katika kiasi na ilmu, katika vipimo vya kiilmu. Inna sabba Allahi au sabba rasulihi kufrun dhahiran wa batin. Maneno anayozungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, hakika kumtukana Allah au kumtukana mtume wake ni ukafiri nje na ndani. Kadhalika wanawachuoni wamekubaliana juu ya kumuua mwenye kumtukana mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kijana wa hovyo kama huyu, ndugu yangu salaf, aliyokosa adabu kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ipi dhana yako? Mtu kama huyu, kijana kama huyu, je, atakosa kuwavunjia heshima masalafi na mashekhe zao? Ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam hajasalimika na kinywa chake kichafu, ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam ametukanwa wazi wazi, unavyofikiri kwamba atashindwa kuwatukana mashekhe zetu, atashindwa kuwachafua mashekhe wa kisalafi? Halafu alipokuwa mjinga mno huyu kijana, eti anadai, ukisikiliza maneno yake, akaendelea kusema eti anadai kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hayo maneno yake kwamba kitendo hicho ambacho anachomnasibishia Mtume cha kufanya jambo ambalo ameliharamisha, kwamba Mtume ameharamisha jambo kisha akalifanya, eti kitendo hicho ndio kinaitwa nasikh wa mansukh. Subhanallah. Yani Mtume kulifanya jambo la haram ambalo ameliharamisha ndio nasikh wa mansukh. Wewe kijana wa kisufi, hii usuli ulikuwa unaisomea wapi? Vichochoroni au ulikuwa unaisomea kwenye vigizi vya mikarafuu? Hii usuli ya wapi inayoeleza mambo kama haya? Yaani nasikh wa mansukh ndio mtume kufanya kile alichokiharamisha. Kwa mtume ameharamisha pombe, akinywa pombe ndio nasikh wa mansukh. Huyu kijana inaonekana hata usuli ya Sheikh Ibn Uthaymeen haijui maana hii ya nasikh wa mansukh, ameitoa wapi? Sijui ameitoa kitabu gani. Kijana wa chuo kikuu Saudia, hujui maana ya nasikh wa mansukh. Sasa huko Saudia umeenda kufanya nini? Au ni mkulima wa tende wewe? Ikiwa hata maana ya nasikh wa mansukh haujui. Na alivyokuwa mjinga wa mwisho, anadai kuwa shekhe anapokataza jambo kisha akalifanya amejiweka katika manzila ya nasikh wa mansukh. Yani kwa maana anakuwa amefuta sheria ya Allah tabaraka wa taala. Yani mfano akitokea dai akakataza mathalan kusema uongo, kwamba uongo ni haramu, na hili jambo lafahamika, kisha dai huyo akasema uongo, basi dai huyo atakuwa amejipa daraja la kufuta sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani maana yake Kwa kule kufanya lile kosa, kwa kule kufanya lile jambo aliloliharamisha kwa kauli yake huyu, yani kwa maana huyu dai amejipa manzila ya kufanyaje, ya kufuta sheria ya Allah. Maana yake amefanya, amezungumza kwamba uongo ni haramu, kwa kufanya kwake tu lile jambo, kwa amefuta hii hukumu ya uongo, kwa maana yake amehalalisha uongo, kwa amejipa daraja la nini? La nasikh wa mansukh. Subhanallah. Sasa ni mwanachuoni gani aliyeyasema maneno hayo? Yapo kitabu gani? Kwa sababu hakuna shekhe asiyekosea. Wao ni binadamu, mashekhe ni binadamu kama watu wengine, wanapatia na kukosea. Kwa shekhe akikataza jambo kisha yeye akalifanya, ndio kashajipa manzila ya nasikh wa mansukh. Tueleze, ndio kashajipa daraja ya kufuta sheria ya Allah kwa kulifanya lile kosa. Umeyapatia wapi mambo haya ya kikhawariji? Kwani nani asiyekosea? Kwa hiyo wewe unataka kutuambia kuwa haukosei? Wewe si unakataza kutukana? Mbona katika hii audio yako hii sauti yako kuna matusi chungu mzima. Unawatukana watu, watu hawana akili, akili zao zina mafuta ya taa, na maneno mfano wa hayo umeyazungumza katika matusi. Wewe si unakataza watu kuzungumza maneno mabaya, lakini wewe katika audio yako una maneno chungu mzima mabaya. Ukifanyaje? Ukiwatukana masalaf. Bali si hivyo tu, mpaka mtume wako umemtukana. Kwa hiyo na wewe umejipa daraja la kufuta sheria ya Allah. Tuambie ewe sufi al-Yusufia, tuambie tuambie wewe sufi mkulima wa tende, tueleze. Sasa mjinga kama wewe ambaye hujui kutofautisha kati ya udhu na tayammum, ndio umetangulizwa katika mambo, ndio umekuwa msemaji wa kikundi chenu cha kisufi. Kwa hakika tusubiri kiyama. Hili ni jambo la kwanza linalothibitisha usufi wa kijana huyu, na katika kikao kinachofuata tutataja usufi mwingine wa kijana huyu. Kaeni mkao wa kula, mtajua mambo mengi kuhusu kijana huyu wa kisufi. Kwa hiyo ndugu zangu masalafu, huyu sufi asikushughulisheni kabisa. Nyinyi endeleeni na mambo yenu, endeleeni na da'wa, endeleeni na kutafuta ilmu. Jambo lake huyu niachieni mimi, nitapambana naye, nitashughulika naye insha Allah, nitaenda naye hatua kwa hatua, hakuna kitakachoachwa, hakuna kitakachoachwa. Allah tabaraka wa taala tuwafikishe. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.